Kusema kwanza, sijaridhishwa na maendeleo ya spidi ya ujenzi wa kampuni hii hapa Makunduchi. Na kwa msingi huo wameahidi kwamba sasa hivi vitu vyote vipo tayari na mwezi huu kutoka leo wataanza kufanya kazi kwa spidi, na tutakapokuja tutakuta spidi imeimarika vizuri zaidi. Hayo sisi tunategemea sana, ikiwa hivyo tutafurahi zaidi. Lakini katika hali ya kawaida kwa sasa tumelipa fedha, wamenunua vifaa na utaratibu wao mwingine, kazi inaendelea lakini kwa spidi ndogo sana. Niseme kwamba serikali haijaridhishwa na hali hii, na nadhani sasa tunalazimika tuchukue hatua kwa mujibu wa utaratibu. Na wenzetu wa ZBA kama mshauri elekezi, tuandae zile terms zile za kisheria, halafu tuone namna gani tunakwenda naye mkandarasi huyo. Lakini jambo la pili, wamesema kuanzia mwezi unaokuja, kwa maana ya kutoka leo, wataanza kufanya kazi mchana na usiku ili waweze ku fulfill ile requirement ya muda. Sina hakika kama wataweza kufanya hivyo, lakini kama watafanya hivyo sote tutafurahi. Nielekeze wakandarasi, na naomba hii salamu ifikie kwa mabosi wenu. Hii ni kazi ya serikali, sio kazi ya mtu binafsi. Na serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, tunafanya kazi hizi kwa malengo, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa mujibu wa mahitaji yalivyo. Shule hii tunategemea sana ikamilike ili wanafunzi wa Makunduchi waweze kuitumia. Tumejenga hapa kwa sababu tuna tatizo, na ndio maana tukaamua kujenga jengo hili kubwa, na tunategemea liwe zuri ili tuondoshe tatizo la wana Makunduchi. Kuendelea kutuchelewesha tusikamilishe malengo, maana yake ni kuendelea kuharibu utaratibu wa serikali na kuendelea pia kumvunjia heshima sasa rais wetu, jambo ambalo hili hatutakubaliana nalo kabisa. Na mimi nataka niwaambie kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Mkuu, tafuteni yule mkandarasi uongozi wao, waambie kesho asubuhi saa 3 kama wako popote ndani ya nchi, wawe Dar es Salaam, wawe Mwanza, wawe Arusha, waambie kesho asubuhi saa 3 nikutane nao kwenye site. Nitaanza na site ya shule ya Kiembe Samaki Chukwani. Nitaanza na site ya Chukwani kesho asubuhi saa 3. Na bahati njema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pale itakuwa ni mkoa wako ule, utakuwa pia hukaimu, ule ni wako kabisa. Huyo mkandarasi tunataka kesho tumuone pale, uongozi wao. Na kesho tukijaliwa nitatembea naye kwenye shule zote hizo zilizobaki, sijui kama 7 kama ngapi. Shughuli ya kesho hata kama tutamaliza saa 3 ya usiku haina shida. Kesho tutatembea naye kuanzia hapo Chukwani, halafu tutaandaa utaratibu tupitie shule zake zote, akiwepo yeye mwenyewe mkandarasi, ili aone namna gani Wazanzibari tunavyoumwa na uchungu wa jambo hili. Hili jambo halitupi heshima na hili jambo linatutia shida kwa kweli. Mimi nashawishika sana kuwapa kazi wakandarasi wazalendo. Tunao vijana tumewapa kazi, wamefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Rais amefurahi, Wazanzibari wamefurahi na sisi sote tumefurahi. Tena bahati nzuri, sio bahati mbaya, bahati nzuri, wengine ni vijana wa kike, wamefanya kazi nzuri kabisa, wamemaliza kama ambavyo tumewapa, na kazi ambazo wanaendelea nazo wako zaidi ya 90% kwa sasa. Kwa kweli sasa hii ni aibu kwamba atoke mtu kutoka nje ya Zanzibar halafu tumpe atutese. Hapana, hilo hatuwezi kukubaliana nalo.